Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Ukiwenza umejawa majeraha makubwa, ukiwenza umejawa na machungu mabaya sana, mpaka kumewapelekea baadhi ya kina mama kuichukia ndoa. Tafadhali msichukie ndoa. Mtume anasema mwenye kuichukia ndoa sio katika watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaosababisha hasa wakina mama kukataa ndoa za ukiwenza ni sisi wanaume.
Kwani?
Uadilifu hakuna. Ndio maana nikakwambia ndoa ya ukewenza bila uwezo ni ukatili. Kuna mtu tu akisikia mawaidha, mke mmoja atoshi, unakaa na mke mmoja kama sijui mama yako hivi na hivi, maneno ya kihuni. Sijui ukiwa na mke mmoja nguvu za kiume zinapungua, wewe unasimamisha unakurupuka. Ndio maana moja wanafalsafa aliwahi kusema kwamba ukikosea kuoa umeyakosea maisha, na ukipatia kuoa umeyapatia maisha. Ukipatia tafuta mama bora wa watoto wako. Ukikosea hapa katika foundation, katika msingi, kama ulivyokuwa Uislamu, bunya al-Islam ala hamsa, umejengwa Uislamu juu ya foundation ya nguzo tano. Kwa hiyo ukikosea katika msingi, Sheikh, basi
Na hili shera kukosea ndo naona kama limekuwa chanzo kikubwa sana cha mtu kutaka kuongeza mke wa pili.
hapa manake wengi sana wanamata sana, kwa sababu kuna vigezo katika Uislamu, lazima uangalie uzuri, tabia yake, dini yake.
Hii fimbo inatumika sana.
Hasa zaidi wengi tunaraghaika na uzuri. Shekhe, uzuri unazoeleka, lakini tabia sio yenye kuzoeleka. Uta uzuri wake, sura yake, kadha wa kadha, utakuja kuvizoea, lakini shekhe, tabia si yenye kuzoeleka. Moja ya kijana ananiambia, Sharifu, mimi nimeoa, kwenye kuoa mke wangu ananifosi kwamba nimuingilie kinyume na maumbile. Nikupe moja ya historia. Moja ya baba amempeleka mke wake hospitalini kujifungua. Huyu anaomba ushauri jamani, kwenye comment hapa tumshauri.
Ndio.
Alipompeleka mke wake hospitalini, daktari anamwambia machungu yanaonekana kwamba ndio atajifungua, wewe nenda kwenye shughuli zako. Si unajua na sisi wanaume kwamba kuna wengine ile hawapati riziki mpaka watoke wa fight.
Ndio. Ndio.
Waambia sawa, muda si mrefu anapigiwa. Alipofika pale yule kaka anamwambia mke wako mashallah kajifungua mtoto wa kike. Daktari mmoja akamwambia njoo nikwambie, tunasema sisi wanaume, sikia, siku nyingine mke wako akipata, yani katumia Kiswahili hiki kwamba inawezekana ule ndio mchezo wake. Kwa hiyo daktari akampeleka hivyo hivyo, akamwambia siku nyingine mke wako akiwa mjamzito akikaribia wiki moja kujifungua, usimuingilie kinyume na maumbile.
Yaani mume anaambiwa hivyo kama surprise.
Subhanallah, mimi akasema toka sikuwahi kufanya kitu hiki kwa mtu yoyote, hata kwa mke wangu toka nimemuoa. Sasa huyu tumshauri vipi? Alipe hiyo bili au afanye vipi? Mungu atunusuru. Sasa kwamba ile ni tabia ya mwanamke baada ya kuona mume amfanyie kitendo kile, akawa nimeenda pale pamoja, mume mmoja akaenda kuoa mke wa pili, Anasema kwamba anamwambia mke wake, kwa sababu nimeongeza mke wa pili kwa sababu hunipi ninachokitaka. Kitu gani? Hunipi kinyume na maumbile. Kwa hiyo ndoa za ukikosea kuoa, tutulize akili sana. Usije ukaamka umesimamisha naoa, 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 naoa. Usituliza akili. Sababu kuoa unaitengeneza family. Na unapooa hakuna kitu kibaya wanachojitia mnaita nuksi, gundu au kimavi, kama nyie mnaoenda kuozeshana ni misikitini, wengine niseme kwa sababu nasema na vijana, wengine mpaka makanisani.
Ndio.
Sasa pale mmemshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba unakwenda kwa shekhe, alafu baadaye hapo mnakwenda kusherekea kinyume na Uislamu. Shekhe umejitia kimavi. Leo unakuta shekhe, mimi nimehudhuria harusi moja ya Kiislamu, tena mimi ndo nimefungua kwa dua. Shekhe, muda si mrefu pale zimeanza kuingizwa pombe ukumbini, pombe zimekuwa nyingi kuliko waliokuwepo.
Watu 10,000 ngapi?
Inna lillahi, yani pombe ni nyingi kuliko watu waliokuwepo pale.
Watu.
Kwamba leo pia unakuta mtu anafanya ndoa kisifa, si kama ibada.
Ndio.
Unakuta mtu anafanya shughuli ya milioni 30 alafu anakwenda kuishi chumba cha kupanga. Hizo akili matope. Tuna wenzetu wanauza viwanja, wale mnawaita nani? Kingo. Na watu wanaitwa Kingo Property. Kiwanja 600,000, kila siku 1700 unalipwa, unapata kiwanja.
Unapata.
Kwako shekhe si mbali.
Ndio.
Usijenge ukweni, unakwambia Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri ya watu. Sasa wewe unakwenda kufanya shughuli kuwafaidisha watu, kuwafaidisha wana. Kuna mchezo unatupiana mnamwagiana zile matope, grisi, mayai. Hiyo shughuli itakuwa na baraka. Sasa watu hasa vijana pia, ndoa zinawahi kuharibika, ndoa watu hawadumu katika ndoa. Leo kila mmoja analia swala la ndoa, sababu watu wanakurupuka. Hapa kwenye mada yetu ndugu yangu
Tena.
Kiblatain TV, Online TV, ndoa za ukeweza, kwa nini wakina mama wanazikataa? Tunaosababisha watu wazikatae ni sisi wanaume kwa vitendo. Nikupe tu visa viwili ambavyo mimi nimevipata. Mwanamke mmoja anafundisha pale skuli fulani, ile pesa yake anayolipwa kila mwisho wa mwezi anaichanganya na pesa yake ya vikoba. Hapo anapokaa na mume wake ni nyumbani kwa mke.
Wanaume
Baba mashallah ana uwezo kupata nyumba nyingine kamwachia mtoto wake awe anakaa. Yule mume inshallah taala ana watoto aliowazaa pengine nje, mashallah kawapenda.
nje.
Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Ukimpenda mtu basi mpende na watoto wake. Basi akawapenda na watoto kawaleta pale. Watoto wake ni wakubwa watatu, anawahudumia. Sasa yule kwa mke ni watoto wa mume.
Wanatoka pale kwa mwanamke.
Yule mwanamke ana mtoto mmoja, huyu ndio mtoto wake, ana ujauzito wa mtoto wa pili. Sasa yule mwanaume kazi yake ni kuendesha bajaji za mkopo hizi nini na nini, dei waka. Sasa yule mwanamke akachukua pesa zake za vikoba na pesa anayolipwa mwisho wa mwezi, akaenda kununua bajaji namba F. Shekhe, juzi juzi tu hapo. Juzi hii imetokea juzi juzi.
Akamnunulia mume bajaji.
Kamnunulia mume. Alhamdulillah. Sasa mume wangu, hebu tupambane hii bajaji izae bajaji nyingine. Mwanzo ameanza kusema aleta pesa na katikati pesa mpaka ya kutengeneza bajaji, mpaka ya mafuta anatoa mwanamke asubuhi. Mwanamke si mnampenda, ile mawadata wa rahma, mapenzi na huruma, inshallah inafikia pahala mwanaume anarudi hata 100 hana. Mwanamke imefikia pahala mke anataka kujifungua, vifaa vya kujifungua amekwenda kukopa, amekwenda kujifungua kwa operation, mshono takriban miwili. Anarudi 40 hajamaliza, anasikia mume wake kaoa, mke anakaa mzinga.
Mke wa pili.
Allah. Huyu umemjenga vipi?
Hii
Kumbe pesa huwa anapata anapeleka kwa
kwa mwanamke mwingine.
hiyo, na kuongezea nyingine. Huyu nakuuliza atapenda ukewenza?
Hawezi
Mnatafuta kurogwa, mnatusumbua shehe, mimi sina nguvu za kiume na kibamia usharogwa.
ndio sababu ni hiyo.
Wengi wengine hawana nguvu za kiume kwa sababu wanarogwa. Unarogwa papo mashine isimame. Mnajitafutia nyie kurogwa na mtarogwa sana mwaka huu. Nyie hawa niko na hawa.
Wanao
Nyie hawa, nyie hawa, hawa. Mtarogwa sana shekhe. Shekhe, tena wengine wanarogwa vibaya, mtu anarogwa na kuwa na washawashwa nyuma shekhe, anakungutu. Mungu atunusuru. Na hakuna uchawi unaofanya kazi kama uchawi wa mwanamke.
yaani mwanamke akienda kurogwa
Shekhe nisai, Uchawi wa kina mama unaitwa, kauelezea Imam Al-Ghazali rahimahullah. Uchawi wa mwanamke akipiga na kupata shekhe
Kwa hiyo shehe, kumbe kuna uchawi special kwa ajili ya wanawake, yani kuwaroga wanawake.
special. Huyu anakuwa kwenye siku zake anakunuizia. Nani anafurahia period? Kwamba kunuizia kwenye ile damu yake ya period, alafu anakwenda kukuzika kabrini shekhe. Ile mio utaitafuta. Uwaone wakina baba wanaongea peke yao huko mabarabarani.
Mm.
Wengine chanzo cha ukewenza. Sasa kuna mama mmoja huyu ni katoka Kondoa, ana watoto wanne watatu.
Mm.
Kapata fursa kwenda Omani. Kaenda Omani, kakaa Omani zaidi ya miaka 4-5, anisimulia.
Mm.
Basi kafaiti sana, simtaji jina. Kwenye kupambana kila mwisho wa mwezi ile pesa anayolipwa anamtumia mume, huku wako kwenye maisha ya kupanga. Lengo na makusudio pesa kumtumia anunue kiwanja ili ajenge, wanusurike na maisha ya
Mm. Rudi ya kupanga.
Allah. Kafanya vizuri vibaya.
Mwanamke kafanya vizuri sana.
Na hivi ndivyo natakiwa uwe na wanawake kama hawa shekhe.
Ndio.
Basi yule mume anafanya kazi ya kupiga viwanja sehemu, picha hiyo video, oh mashallah nimeona,
Mm. Kumbe anamdanganya.
kumbe ni fake. Basi mama kufanya kama surprise kuja, anafika hapa, mume aliponunua kiwanja huko ni bondeni shekhe, hata baiskeli haingii.
Na pengine hata pesa aliyomtumia anunue kiwanja ilikuwa ni ndogo zaidi.
Shekhe, pesa ya miezi 4 5 Omani shekhe, wanalipa pesa nyingi sana. Kuna watu wanalipa mpaka milioni 1 shekhe, riali kadhaa unakuta unachange unapata milioni kadhaa.
Hela nyingi sana. Ni pesa ndogo, ni kama 700,000 hivi riali.
Allah, Omani kwa mtu anayefanya kazi.
Eh.
Na Mwenyezi Mungu awajalie kheri wadada wanaofeti kutafuta kazi za halali.
Mm.
Dada wangapi wanapo najiuza shekhe?
Kibao.
Mimi nimeenda Kisiju kule kufanya kongamano la Ramadhani, kuna kitu kinaitwa ubanda.
Bana.
Ubandani shekhe, huko sisi tunapaita Kimboka, kwa Nyau, wapi sehemu za kujiuza.
Eh, Tandika. Eh.
Tandika huko, Temeke huko.
Mm. Mm.
Tuambia waiza, tunaona watu wanapost hivyo. Kwa hiyo kule mwanamke wanajiuza shilingi 2000 unapata mzigo.
Tu.
Tena mpaka kuna mkopo unakopeshwa. Unaambiwa ukivuna ufuta utanilipa. Allahu akbar. Ubandani huko shekhe.
Na shehe, kuna mtu aliniambia hapa Dar es Salaam ukiona kuna wanawake 10, yani zaidi ya wanawake pale wanajiuza.
Allah, hey. Leo shekhe, ngono imekuwa rahisi sana. Na nikuambie tu dada zangu, nyie ni wa thamani sana.
Mm.
Usikubali mtu akuchukulie poa poa. Yaani mtu akutongoze siku hiyo hiyo, yani akuchukulie poa. Yaani usiwe mrahisi sana.
Mm.
Na kuna wengine wanajua kwamba kutongozwa huwa mnaita kulalwa.
Mm.
Yaani na wanaume sana, yani unalalwa sana, unalalwa. Yaani kuziniwa ziniwa sana, yani kwamba ni ufali. Wengine shekhe wana maagano yao shekhe, kwamba una gundu fulani, mtafute msichana fulani umwachie gundu.
Mm.
Sasa hizi gundu kuja kila mtu, hata sisi wanaume, usije ukajiona kwamba sifa wala mimi napiga tu sukari yao.
Sawa sana, mtoto anaelewa.
Unajitia na kuna wanawake wengine wana magundu shekhe. Unaenda unakutana naye kingono, ukishakutana anakuachia zongo. Ukija anakuambia zongo hili nalitoa kwa milioni 1. Milioni 1 hujawahi kushika. Yule baba, mama anafika pale, anakuta mume kaoa mke wa pili.
Tu.
Wamekodisha nyumba, mnaita sijui hizi mnaziita apartment, apartment hizi ndio wakodisha na anayala maisha pale shekhe.
Apart. Eh. Mm.
Huyu unamjenga vipi?
Mm.
Huyu akipata uchawi wa kumfanya mume kuwa shoga, ataufanya ufanye.
Lazima atupie, lazima atupie.
Ukiwenza sika na kwamba wanawake wanakata. Hawa kuna hii tabia ya oaoa.
Mm.
Sio hata mna, yani unakuta mpaka mtu huyu baba vipi?
Kwa nini ameongeza?
Na kuongeza ya tatu.
Mm.
Kuna bodaboda mmoja pale ana bodaboda la mkopo, ana watoto wanne wote wanakuwa darasa form mkubwa yuko form 2.
Mm.
Shekhe mpaka ikifikia pale utakufanya tendo la ndoa sasa, kukutana sasa kimwili, wanaenda kukutania na chooni. Maisha gani? Wanapanga chumba kimoja na watoto wakubwa namna hii. Bodaboda la mkopo, alafu eti mtu anakwenda kuoa mke wa pili. Hizo sikusudii kuidogesha kazi ya bodaboda.
Lakini bado kwa sababu ile bodaboda inatakiwa upeleke hesabu,
Yaani ukiweza Mungu kaanza na mmoja. Oa oa, hatukusudii watu wazini, hapana. Tuliza akili.
watu wasikurupuke.
Mungu kaanza na mmoja.
Mm.
Unakumbuka ndoa ya ukiwenza, ndoa ya ukiwenza.
Nataka nikwambie leo mashehe wengi sana wanasisitiza ndoa ya ukewenza, lakini hawaambii watu ukweli kuhusu masuala ya ndoa za ukewenza. Hawawafundishi itakavyo kuhusu, hawaambii uadilifu na ukewenza, mke mmoja atoshi, mke mmoja atoshi. Okay, hizi mada. Lakini pia mashehe wengi sasa, Kiblataini kaka yangu, my brother, wengi mashehe huwaambia wanawake radhi za waume zao. Jitahidi mwanamama uwe radhi na mume wako, umtii mume wako, lakini kuna radhi za
Ndio. Mwanamume kwa mke.
mke, radhi za mke kwa mume, na radhi inayoua sana mpaka imesababisha wakina baba anakaa kwenye kijiwe cha kahawa anazungumzia Simba Simba mwaka huu toboa, Yanga mwaka huu bwana bwana.
Mm.
Yaani muda wote jamaa liko kwenye kijiwe cha kahawa tu linacheza. Miaka yote tu jamaa liko na bodaboda ya mkopo. Wewe jiongeze, umepewa bodaboda ya mkopo, mkataba ni mwaka mmoja. Hilo bodaboda baada ya kuendesha taratibu na uwe kishandu wewe. Hiyo bodaboda baada ya mwaka mmoja ushamaliza mkataba, utaanza kuitengeneza, itakusumbua. Tuliza akili. Tuliza akili. Lazima vijana pia tuweze kuweza kuwa motivate.
Na shehe, wanawake wana rana kubwa sana, yaani analia ndani kwa ndani.
Usikurupuke. Mwanamke shekhe, machozi ya mwanamke shekhe, mwanamke subhanallah.
Sasa
Mwanaume mwenye kumwambia mke wake nisamehe si ujinga.
Si ulofa huo.
Kuna baadhi ya wanaume leo hawana mafanikio kwa sababu ya wake zao. Sitaki nikwambie mwanamke aliyokuamini akakupa moyo wake, akakuamini akakupa hisia zako, alafu ukaja kumtenda vile anavyonungunika shekhe.
Ndio.
Ujipange kweli mpaka tunakuja kuku.
Autoboy. Autoboy.
Kuna bwana mmoja shekhe, mimi nina dawa yangu moja inaitwa Super Kidume. Super Kidume.
Mm.
Hii dawa ninapowapa watu wengi mara nyingi sana ambao wana changamoto ya nguvu za kiume, mnaita watu ambao hivyo hivyo leta watu ambao wana masuala ya nguvu za kiume. Hii dawa hii.
Mm.
Hii dawa inaitwa Super Kidume, kama mliona vizuri. Yes, hivi hivyo.
Mm.
Hii dawa ya Super Kidume ndugu yangu, hii dawa nimeitengeneza kwa ufasaha, lakini pia nilichochanganya humu nimekuandikia kwamba ukiipata hii inaweza ikawa chanzo cha wewe kwenda kutafuta kuitengeneza dawa nyingine.
Ndio. Mm. Mm.
Wengi ninawapa dawa hii wenye vibamia, wenye kosa kutoa manii, hawawezi kutunga mimba, uume hausimami, mtu anapiga kimoja inadondokea huko
Mm. Uume hausimami vizuri. Basi ile kutafuta mtafutano.
papo. Wengine mpaka washtue kabisa, kama vile unaziona zile booster
Mm. Yaani ndio.
ikiwa anachomelea pa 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 pa.
Ukichelewa tu imelala. Hii ndo mahala pake.
Vipi? Hii ndio mahali pake, inaitwa Super Kidume. Hii ni solution, sio dawa ya nguvu za kiume, ni dawa ya kutibu changamoto, ni dawa ya kurekebisha mfumo wa nguvu za kiume.
Mm.
Hakuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa nguvu za kiume. Ushawahi kuona zile ambulance imepitisha mgonjwa yuko hoi?
Mm, mm, mm.
Ushawahi kusikia kaburi la mtu kafa kwa sababu ya nguvu za kiume?
Hakuna.
Hii ni dawa. Nguvu za kiume zinapotea kwa mambo mengi. Mtu amepiga masturbation, kujichua.
Mm.
Wanaume 90% tume wamejichua, 90% shekhe.
Kujichua. Ndio. Mm. Kweli, kweli.
Masturbation.
Eh,
Mpaka wengine wakasema ili mwanaume uwe rijali lazima.
lazima upitie. Wengi wanapitia.
Tena kuna wengine sasa, unajua wengine mpaka mtu unakuta shawa mama mmoja ananishtakia, yeye mume wake amemkamata anapiga masturbation.
Mm. Yaani mtu kaoa alafu
Kile kitu kimemharibu kisaikolojia. Michezo yangu hiyo, inna lillahi, hii masturbation. Lakini pia kuna maradhi ya tezi dume, ngili, maradhi ya sukari, maradhi ya pressure.
hii inafaa.
Kwa hiyo dawa hii kama ulikuwa na kibamia, sababu mwanaume ana inchi 6, yani ule hiyo ni inchi 6 inasinyaa, ina misuli mitatu.
Mm. Mm. Ndio. Hiyo automatic inatakiwa, lakini ukifanya yale mambo inasinyaa kidogo, kwa hiyo inabidi uirudishe.
Kati ya asubuhi unaamka, wakati ukiwa na haja ndogo itizame, mmoja upo kulia, mmoja upo kushoto, mmoja upo katikati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unapiga masturbation unaibana hii, inakuwa haiwezi kupitisha, unakuta unakuwa na kibamia papa.
Unaibana, inasinyaa. Mm.
Ukipiga papa mania inatoka papa. Ukikojoa hata kule huwezi kufika, inabidi ukikojoa mwanaume kweli dume limekojoa.
Haufiki. Kwa hiyo super dume inakwenda kushtua.
Hii Super Kidume hii ni dawa ambayo ipo ni aina ya maji na ya unga, ambao ndani humu kuna mizizi ya mnyegea, mizizi ya midimu ya mdinda ya mdindadinda, mkwina, umeona?
Mm. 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 Mm.
Hii unatumia kunywa asubuhi, jioni, katika uji, Maziwa, katika chai, katika mtoni, ni dawa nzuri sana.
Na shehe, tunapokwenda hospitali tunaandikiwa dozi kamili au nusu dozi. Hii dozi yake chupa 4.
Hii ina dozi, hii dozi chupa 4. Chupa 4.
Hapo umemaliza.
Dozi chupa 4 ya unga na dozi chupa 4 ya maji.
Ya maji.
Na kuna mafuta unapaka mtu hasa aliyopiga masturbation. Hayo nakupa bure unaponunua dawa zangu. Pale popote ulipo uje. Sasa kuna mwanaume mmoja amenisumbua. Nampa dawa, shehe bwana mambo bado. Mimi watu wangu ninawapa dawa hii wanapiga saruti.
Do.
Sasa nikamwambia vipi kwenye kunini, kumbe nikamwambia niambie kweli. Kumbe yule bwana kaja kurogwa na mke bi mdogo. Yaani huyu akiwa nyumba kubwa jambo alisimama. Akiwa jambo nyumba ndogo mambo lela lela mnaita. Sasa ndoa za ukewenza bila uwezo ni ukatili wa kijinsia. Ndoa ya ukewenza bila uwezo ni ukatili wa kijinsia.
Pia.
Na wanaosababisha wanawake wasipende ndoa ya ukewenza ni sisi wanaume. Na hakuna wachawi wanaongoza kuroga kuharibu ndoa za watu kama bibi mdogo. Bibi mdogo wengi wanaokuja katika ndoa za ukewenza, wengi mnakuja kimaslahi. Kama mpo jamani, taratibu mcomment taratibu. Hebu mcomment huyo kidudu mtu aliyokuja kuharibu ndoa yako, kuharibia ndoa yako. Hebu mtagi hapa huyu na tumfanyie dua huyo aliyokuja kukuharibia ndoa yako, aliyokuja kukuletea gono kwenye ndoa yako. Hebu mtagi hapa huyu, ikiwezekana leo leo tumfanyie dua. We, hebu mtagi huyu aliyokuja kukufukuzia mume wako. Wewe na mume wako zamani mlikuwa mnapanga mnaelewana. Alipokuja huyu kidudu mtu kwenye maisha yenu ya ndoa, mambo yameharibika.
Mambo yote.
Wewe unayeharibu ndoa za watu. Huyu mtu kwa nini amekuja? Huyu baba alikuwa anatoa huduma kwa watoto, leo kuna uchawi huo shekhi. Kwa hiyo waliokuwa kwenye ndoa, mimi nawaombea kheri, mtulie katika ndoa. Na au mko na mke mmoja, nawaombea dua muendelee kubaki na mke mmoja. Mungu atakapowapa uwezo mkaongeze mke wa pili. Mke mmoja anatosha kama hauna uwezo. Nirudie.
Rudia. Mke mmoja uwatazame kabisa.
Mke mmoja anatosha ikiwa huna uwezo. Uwezo unaokusudiwa hapa sio wewe bodaboda ukatoka zako huko na genge lako hilo. Uwezo uliokusudiwa hapa sio uwezo wa kupiga mzigo tu. Ndio maana wengi waliposikia ile fursa ya ndoa, ndoa za bulebule wamekimbilia. Tunawaambia kuna maisha baada ya ndoa. Mke anataka kuvishwa, anataka kulishwa, anataka huduma. Kuna bado kodi ya nyumba. Kuvishwa kwenyewe tushasema abaya kuanzia 300,000, 400,000, 500,000. Hiyo ndiyo abaya.
Ndio abaya.
Na nyie watu wa abaya, watu wa pashmina sasa hivi mnasumbua mjini. Tunawaambia usije ukathubutu kufananisha pashmina na abaya.
Na abaya.
Usije ukataka kufananisha hii kanzu iliyopatikana Kanzu Land pale Magomeni, wauzaji wa kanzu. Usije ukafananisha hii kanzu Land, hii mafuta hii ukafananisha na kanzu zako za pale Kariakoo msikiti wa Mtoro au Buguruni Malapa pale Buguruni Masjidi Tako.
Mtaani au Buguruni.
Hapana, kanzu inayopatikana Kanzu Land ni kanzu ya ukweli. Wewe angalia mafuta kama hapa. Pasi nimepiga toka asubuhi lakini bado unyama.
Na kuna zile nyingine niliziona ukimwaga maji anateleza.
Zile pale Kanzulendi zipo pale. Kanzulendi ukifika tu pale unaambiwa Sharif umeingia, chukua mashine kama hii. Na kijilangi chako hiki, chukua kanzu hii.
Hivyo
Ukienda pale anasema kweli umefika. Sasa nyie mnaofananisha abaya na pashmina. Abaya is abaya, pashmina ni pashmina. Na usije ukapata abaya ya 50,000, 100,000, 30 umenunua siku ya Eid.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako.
Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.